Najua unakumbuka vizuri kuhusiana na tamko la serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Burudani na Michezo ambayo iko chini ya Waziri Daktari Harrison Mwakyembe, na kuhusiana pia na idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni jambo ambalo pia lili raise ama kuliibua bungeni kwa kulizungumza tena kwa mara nyingine kwa kuelekeza Baraza la Michezo na kuelekeza pia mamlaka husika na klabu na watu wengine mbalimbali, lakini mahususi kabisa kupitia BMT ndiko ambako waziri alielekeza waangalie, ambako leo ni Baraza la Michezo Tanzania, kuweza kuona mustakabali wa namna na jinsi ambavyo wanaweza kuliweka swala la usajili wa wachezaji wa kigeni nchini Tanzania, mahususi kabisa kwenye klabu hizi kubwa za Simba na Young Africans ambazo ndo zimekuwa na mileage kubwa za kuweza kusajili wachezaji zaidi ya hata ya 10, lakini uwezekano mkubwa wa wachezaji hao kuendelea kusajiliwa katika idadi gani limewekwa sasa mbele ya sura ya Watanzania waweze kutoa maoni yao, na imetolewa kuanzia siku ya jana ya Jumatano na mwendelezo sasa kuona mpaka kufikia mwisho hali itakuwaje. Dar es Salaam, serikali ya Tanzania imetoa siku 9 kuanzia jana siku ya Jumatano kwa wadau wa soka kutoa maoni yao juu ya idadi ya wanasoka wa kigeni kwenye klabu za Tanzania. Waziri wa Habari na Sanaa, Utamaduni na Michezo Daktari Harrison Mwakyembe hivi karibuni alitaka ama alitoa tamko ama alitumia pia ama alitaka Baraza la Michezo Tanzania BMT kuandaa mwongozo utakaotumika kwa wadau wa michezo kutoa maoni na kuandaa mwongozo utakaotumiwa na wadau wa michezo kutoa maoni yao juu ya idadi ya wanasoka wa kigeni wanaopaswa kusajiliwa na kila timu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Baraza la Michezo Tanzania imeeleza kuanzia kupokea maoni hayo jana, na zoezi lilifunguliwa ama litafunguliwa Mei 20, litafungwa Mei 20, kwa maana kwamba siku 9 baadaye. Kutoka leo ni siku ya 8, zimebakia siku 8, na wadau wa soka mbalimbali watakuwa na nafasi huru ya kuweza kutoa maoni yao. Ofisa habari wa BMT Najaha Bakari amesema kutokana na janga la corona hawataweza kufanya midahalo ya wadau wa michezo, hivyo watapokea maoni kupitia mitandao ya Baraza la Michezo. Zoezi hili la kupokea maoni litafungwa Mei 20. Maoni yatapokelewa kupitia tovuti ya baraza, akaunti ya Facebook na Instagram, sanjari kwenye barua pepe ya BMT. Mpaka sasa klabu zinaruhusiwa kusajili wanasoka 10 wa kigeni, huku klabu ya Simba na Young Africans na Azam ndizo zinazoonekana kufikisha idadi hiyo kwenye usajili wake wa idadi iliyokuwa imetolewa awali, tofauti na timu zingine tofauti. Kitu ambacho pia baadhi ya wadau walionekana kuwa kitofauti kidogo na hili ambalo linaendelea la idadi ya watu kusajiliwa ama idadi ya wachezaji kuweza kusajiliwa, na likafikisha pia kwenye wakati mwingine tena wa watu kujadili na kuona namna gani ya kuweza kulipatia suluhisho swala hili ama majawabu kwenye swala hili ambalo ni kama limekuwa lenye mkanganyiko kidogo kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo maoni ya wadau wako. Baadhi ya wadau ambao wanadai wachezaji hao 10 waendelee kusalia, wako ambao pia wameendelea kusimamia kwenye swala lao zima la jinsi na namna ambavyo masuala mbalimbali wachezaji na vitu vingine kama hivyo waendelee kusalia wale wale, lakini wengine wanasema wapunguzwe kufika hadi idadi ya 5 ambao walipendekezwa awali, wengine wakisema 7. Hayo ndo maoni ambayo sasa yanatakiwa kufika moja kwa moja katika Baraza la Michezo kupitia BMT, kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Natakiwa kwenda pale na kwenda kuacha mambo yao, lakini kwenda kuacha maoni yao, lakini pia kuweza kushauri na kuweza kuweka bayana kile ambacho mitazamo yao wanafikiri inafaa zaidi kwenye hilo. Baada ya hapo utakuwa umeacha maoni ambayo yatalisaidia taifa kwenye kuhakikisha kwamba Kuhakikisha kwamba kila watakapofanya jambo basi litakuwa limetokana na maoni ambayo utakuwa umekwisha kuyachangia. Kwa lazima uchangie maoni ambayo unayaona yana manufaa kwa taifa na manufaa kwa timu zetu, lakini pia na manufaa kwa soka letu la Tanzania kwa ujumla, ligi yetu na mengine mbalimbali, kwa sababu inaipa thamani nchi ni ligi. Ukisikia ligi yenye thamani zaidi, ligi yenye motisha, yenye mwamko, inayouza zaidi, maana yake inatakiwa kuwa ligi ya aina gani? Kwa hiyo lazima utazame kwa mtazamo tofauti tofauti. Na nafasi ya kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa BMT kwenda kuacha maoni yako, Baraza la Michezo Tanzania kwenye Facebook, lakini pia kwenye email yao unaweza ukaenda kuacha maoni yao pia ukaweza kuliokoa ama kuliacha salama soka letu la Tanzania na mambo mengine kama hayo, kaendelea kuchukua nafasi ili kufahamu tubakie wapi, tusimame wapi, yani kipi tufanye ili kuweza kufikia katika muafaka wa kile sote ambao kila mtu amekuwa akikipigia. Kuna watu wamekuwa na kanuni zao mbalimbali, wamekuwa na maoni yao mbalimbali, lakini pa kuyafikisha wamekuwa hawana. Sasa una uwanja mpana sana kwenda kuiacha maoni yako kwenye ukurasa huo wa BMT kuweza kuona namna gani ama jinsi gani pia kuweza kulinusuru ama kuweza kuyaacha maoni yako ambayo yataliacha salama soka letu, nasi pia tukiendelea kubaki salama kwa kuona na kujua nini cha kufanya kwa uhakika zaidi, kwa jinsi na namna ambavyo maoni yenu mmekuwa mkiacha kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipita hapa na kuacha maoni ambayo wakati mwingine ni ya msingi sana, lakini kufikisha sehemu husika ni sahihi. Peleka maoni yako katika ukurasa ama mikurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Ni kutokana na hii corona isinge kwa hivyo, maana yake walitakiwa kufanya mdahalo ambao unaweza ukawakutanisha wadau mbalimbali, kila mtu akatoa maoni yake wazi. Lakini kwa sasa ni una nafasi sasa hiyo ya kwenda kuyaacha maoni yako kunako maeneo hayo mbalimbali na kwenye kurasa hizo, alafu yakaenda moja kwa moja sehemu husika na mengine mbalimbali, na tukaona namna gani pia ya kuweza kutazama. Tukiangalia hata ligi za wenzetu, limitation ipo, lakini sio ya kupunguza idadi tena, ni watu wako kwenye kumaintain pale walipo kiasi gani na wengine mbalimbali. Lakini uwezekano mkubwa pia wachezaji wetu kuuzwa utatokana na hizi timu ambazo ziko chini kuweza kufika juu zaidi, kitu ambacho pia kitaonesha mwanga mkubwa kwenye ligi yetu na maeneo mengine mbali mbali. Lakini yote kwa yote, naomba kukukaribisha katika taarifa hizi mbalimbali, na pia uweze kuacha maoni yako kuhusiana na hili. Unadhani idadi gani ya wachezaji inatosha kwenye ligi yetu ya Tanzania kupitia wale watu ambao wanasajiliwa wachezaji wa kigeni? Kwa mfano ukiangalia Simba ina wachezaji wa kigeni ambao hata kwa hesabu unaweza ukapita nao tu. Kuna Pascal Serge Wawa, kuna Meddie Kagere, kuna Francis Nyambura Kahata, kuna mchezaji yuko mchezaji Miquissone, wako wachezaji mbalimbali ikiwemo ambao wanapatikana katika nafasi mbalimbali kwa Brazil, wale wawili Gerson Fraga, kuna Santos ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo pia ambao unaweza ukaendelea kuwazungumza. Kuna Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wenyewe wapo, yuko Deogratias Kanda. Kwa unaweza kuhesabu idadi ukaiona iko kwenye rate gani kutokana na kipindi ambacho kipo. Bado watu wanaruhusiwa kuweza kusajili wachezaji takriban 10 ambao wanakuwa kwenye timu ya wachezaji takriban 23. Kati yao wanakuwa tayari kwa timu zinazojiweza wachezaji 10, na hili limekuwa likiwezekana sana sana kwenye timu za Young Africans na Simba, tofauti na upande mwingine wa timu zingine unaweza kukuta wako wawili, wengine watatu, wanne, yani iliyozidi sana labda watano, ndio unaweza ukakuta hivyo. Lakini Simba na Yanga zilikuwa na uwezekano wa kuweza kuwa na wachezaji 10 wote wa kigeni ambao kanuni zinaelekeza kuweza kuwa nao, na mara nyingi wamekuwa nao hawa kwa ajili ya uzoefu wa michuano ya kimataifa, na imewasaidia sana kwenye kupush kufika na hata mara nyingine pia kuweza kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa. Karibu sana, yaache maoni yako kwa namna na kadri ambavyo unaona kwamba inawezekana ama inafaa zaidi. Mara baada ya hapo mimi nitayasoma na kuweza kufikisha hata mara nyingine kwa sehemu kadhaa kwa kuweza kuya screenshot na kuyafikisha huko ambako ni mahala husika. Lakini pia naweza tukalishauri Baraza la Michezo Tanzania wawe na namba ya WhatsApp ambayo watu wanaweza kutuma maoni yao Kwa mara moja, kwamba ukishatuma mara moja inatosha kwa namba husika. Baada ya hapo ikawa wazi zaidi hiyo namba ikawa namba maalum kwa ajili ya Baraza la Michezo kupokea maoni hayo, na ingekuwa vizuri zaidi kwa sababu ya kizazi cha siku hizi. Kuna mtu yuko WhatsApp na kwenye mitandao mingine hiyo hayupo. Kwa hiyo nadhani wangekuwa na hiyo namba maalum kwa ajili ya kuweza kuyaacha maoni yao. Baadhi ya wadau mbalimbali ingewafikia zaidi na kuweza kuona mustakabali mzima. Kisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele, kuwa nasi karibu zaidi kwa taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.